Lakini mimi naipokea vizuri tu. Ni ushindi ni ya kwao, lakini ushindi yao siamini amini sana.
Kwa nini uamini?
Siamini kwa sababu haiwezekani sisi tuanze vizuri, tuanze mpira kwanza na kwanza dakika ya kwanza goli. Kweli? Yaani kwanza tu kichwa. Alafu bado hapo katikati hapo wachezaji yetu yote ni kama inachomwa sindano ya ganzi. Hakuna hata ambaye alikuwa anacheza vizuri. Wanajiongeza, lakini kwa kipande kingine naendelea kulia na kadi ya njano ambayo tumepewa, alafu wenyewe hawapewi hata ya kijani. Kwa nini? Kwa nini inatokea hiyo?
Ya njano tumeona pale Kibu kapata ya njano.
Ya njano? Kweli?
Au kumbuki?
Kadi inakufutika, mweru kadi inakufutika.
Unadhani wapi ambako mlikosea Yanga mpaka kuadhibiwa na Simba leo? Goli mbili. Goli mbili kipindi cha kwanza.
Mimi nasema pale ambapo sisi tunakosea ni pale ambapo mara ya kwanza pia inawezekana vile ambaye kocha yetu Nabi Profesa Mfalume alitanguliza kikosi ambaye ni changa kidogo, ili alitanguliza kikosi ya kusema bunduki ndogo ili baadaye aje alete ile kubwa. Kutanguliza ile jamaa wakawa wanebahatisa hiyo goli moja. Ile kaja ikatufunja sisi nguvu kidogo. Lakini na pia hata mvua ikinyesha inatuchanganya kidogo, kwa sababu walisema wao Simba inasaa, na nimeona hapa wanatembea na mdoli mgongoni washabiki wa Simba.
Na Simba imezaa.
Simba inasaa Na sijui hiyo jausito iliwekwa wapi.
Goli mbili. Sasa Masai, unarudije nyumbani sasa? Goli mbili si watani tayari wameshasababisha.
Nitasema na hii Rongani, sijui hata ni nani.
Haujui.
Sijui, lakini nitakaa hapa, akija hapa ajue namna vile anaweza akanisaidia lifiti, sababu hata mimi wenyewe nguvu hapa sina kweli. Mimi sipendi ugomvi na mtu, wenyewe tu watajua wenyewe vile ambao anaweza kufanya hii maneno, makati nyingine waweke sawa kwa sawa, kwa sababu haiwezekani sisi leo tucheze hivi na sio Yanga ile ambayo inacheza tunaijua ndio timu ya taifa, lakini bado nina moyo nayo. Kama tutaweza kubalance hii maneno ikae mzuri, najua Yanga itashinda tu.
Sio kutokana na kiwango cha wachezaji wa Simba ndio sababu ya kufunga.
Sasa Kibu Denis ile na kiwango gani ya kusumbua Yanga?
Na hujaona leo? Haujaona leo?
Ile kupita yake na kufanya ile maneno, Kibu Denis ni kama mbusi anauma binadamu. Lakini sio kama eti useme Kibu Denis anaweza kusumbua Yanga. Na leo hata nimeona Mayele
Mayele leo kapiga, yani kapiga off target moja tu.
Unaona vile ambayo inakandwa kandwa huko inapigwa mateke. So unaona vile inapigwa mateke hapa. Na hiyo ni nyamasiwa tu. Ngai, saidia Yanga iende mbali ili hawa watu waone aibu.
Ya Simba.
Waone aibu.
Aibu leo Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa.
Na sisi tunatoka Kapa. Tunatoka Kapa lakini sio kwa ukweli. Mimi nasema tu sijapenda hiyo maneno, waweke vitu ikae sawa sawa na hii refa hii iweze kuchezesha tu kwa usala, kwa usawa. Kwa nini wenyewe kiatu kidogo tu kadi? Sisi kiatu kidogo, sisi kiatu kidogo kadi, wenyewe kiatu kubwa kubwa hamna hata kadi. Si ulikuwa unaona ile marudio vile ndarudiwa namna hii. Mimi niliingia kwenye YouTube nikawa najaribu kupita pita. Najua baada ya simu yangu ile kijana iliondoka naye hapa kwa chooni, nimepata simu nyingine nikachukua nikakuwa napita pita natazama. Naona mbana sisi tunaona tumepigwa siatu nyingi lakini kadi inakuwa chache. Kwa nini wenyewe sisi tunapewa kadi kwa kitu kidogo? Alafu ndio ina kitu inatukatisha nguvu mpaka tunafungwa mbili, tutadulisa hata kesho asubuhi. Haiwezekani.
Kwa hiyo hapa ambapo mmeishia, je, tunaona kwamba ubingwa Yanga bado mnao?
Tunao tu. Tunao hii ya goli mbili. Hii goli mbili haiwezi kutusumbua hii. Na mbili kwa sababu hata Ulaya wanafungwa juzi. Sisi hapa itaendelea kama kawaida. Mbona hata Ulaya Mariakani, unaona Mariakani juzi hapa timu inacheza sijui ni nini Man U na nani hapa. Mbona wanafungana tu, wanafungwa mingi lakini ni wakubwa na bado wanaendelea na kiwango yao. Ndio maana naendelea kusema hivi, ni bado mimi naendelea kukubali Profesa Nabi etaendelea hivi. Unajua tunaenda kujiuliza tumekwama wapi? Tumekwama hapa kwa kucheza hii mchezo tukaonewa kidogo, lakini tulitakiwa tuwekewe sawa sawa. Sasa tunaingia kwenye mazoezi vizuri, alafu Nabi anapanga vizuri na engineer anaendelea kuangalia ni wapi ambapo tunaweza tukasiba. Mbona wenyewe wanasema Maleke ni Maleke nini?
Ni Baleke. Leo kawakosa leo.
Hamna kitu.
Hamna leo kwa chooni hapa na mpira anajisaidia tu kule kwenye mpira haonekani.
Kosa mara mbili je,
Inapigwa kwenye kwapa kanye ananyamaza. Na nashukuru Ngai hajafunga goli. Angefunga hii njia sijui tungepita wapi. Unajua watu wanakelele sana. Maliki Maliki kila pala ukipita ni Maliki Maliki Maliki.
Bato la Fiston Kalala Mayele na Inonga. Leo Inonga ametoka shujaa.
Nene, unajua mbusi aking'ata mtu ndio kama hivyo, mbusi anang'ata mtu, lakini bado tunabaki kusema Mayele ni Lucky Dube, ni nini ile rasta yake kama Lucky Dube, na bado inaendelea kudumisha ile ukali yake. Si unaona vile ambayo ilikuwa ikipita namna hii, watu yote natazama Mayele, watu yote eh?
Ipo simu.
Iko kama ni iko. Iko. Nimekaa hapa kwa sababu ya hii, kama ikikuja hapa inisaidie.
Kuongea mimi nakupa nauli.
Kwa kweli eh? Naona sasa hiyo ndio Yanga. Yanga sisi hatutupani. Unajua kesa niona kama nimechomwa sindano ya ganzi nimetulia kwa sababu ile maneno inatokea pale inanisaidia kuniunganisha mkono. Kuna shabiki moja ya Simba.